Maombolezo kutoka Kondegang Music Worldwide inazungumzia Asante Magufuli umetajwa kuwa ni wimbo bora kwa maombolezo hivi sasa kutokana na mapokezi mazuri katika mitandao ya kijamii, kutokana na mpaka sasa ndio wimbo wenye idadi kubwa sana ya viewers YouTube, kwa sababu una zaidi ya viewers milioni 1.9. Sababu ya msingi ya wimbo huu kupokelewa vizuri kabisa na kugusa watu wengi ni kutokana na back in days. Kama unavyojua bana, hayati Dr. John Pombe Magufuli alikuwa anakubali sana kazi zile ambazo alikuwa anazifanya Harmonize, ama kile ambacho alikuwa anakifanya Harmonize, mpaka ikafikia hatua ya kumwambia kwamba Harmonize ana uwezo hata wa kugombea ubunge kule Tandahimba. Kwa hiyo mambo ni mengi sana ambayo yalikuwa ni mazuri pale ambapo ukaribu wa Harmonize pamoja na Dr. hayati John Pombe Magufuli. Asante sana unanisikiliza, hii ni Zaidi ya Story. Asante, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kupitia Kim Media, kwa sababu tunakumilikisha kile ambacho kilichokuwa bora na sahihi kwako, si ndio? Mwaka 2021 hakikisha unashare kile ambacho unakitazama kwa shiki zako, ndugu jamaa pamoja na marafiki kupitia Kim Media, si ndio? Waambie kwamba kuna bonge moja la chimbo in town ambalo linakumilikisha story zote kali ambazo zinafanya vizuri kinoma noma kwenye upande wote ule au social media, si ndio? Alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Point ya msingi kabisa, hakikisha una subscribe kile ambacho unakitazama muda huu hapa. Ukisha subscribe unagusa alama ya kengele hapo chini ili uweze kupata notification pale ambapo tutakuwa tumeweka mzigo mpya kabisa YouTube. Alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Mimi naitwa Othman Roger, asante sana kwa time yako. Asante pia kwa timu nzima ya Kim Media. Asante na karibu sana. Yes, kupitia Instagram page ya Harmonize ameandika ujumbe uliowagusa watu wengi sana. Kama unavyojua bana, kulikuwa kuna ukaribu mkubwa sana kati ya Harmonize pamoja na hayati Dr. John Pombe Magufuli, na kazi nyingi sana ambazo alikuwa anazifanya Harmonize zilikuwa zinakubalika 100%. Na huu ama hiki kitu ndicho ambacho kikamfanya Harmonize kuandika vitu vingi sana kupitia kurasa wake wa Instagram, hasa pale ambapo aliwachilia wimbo ambao ulikuwa umegusa watu wengi sana katika kile ambacho kimetokea. Nazungumzia wimbo ASANTE Magufuli ambao umegusa watu wengi ama idadi ya watu wengi sana kwenye kile ambacho kimekuwa kimefanyika mle ndani. Nikujulishe tu idadi ya wasanii ambao wamefanya wimbo huu ama wameshiriki katika wimbo huu ni Harmonize pamoja na Country Boy kutokea pale Kondegang Music Worldwide, lakini pia Angela msanii mpya kabisa ambao amesajiliwa kupitia pale Kondegang Music Worldwide, bila kumsahau Chidi pamoja na Kili akifuatiwa na Ibra. Sasa miongoni mwa kitu ambacho amekiandika Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ni ujumbe huu mzito kabisa ambao umeuandika. Amesema kwamba tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2021 usiku nilipata taarifa ya kifo chako. Moyo wangu ulisita kukubaliana na hali hiyo, lakini akili iliamini, maana aliyetangaza kifo chako ni mtu uliyemwamini pia, ambaye sasa ndiye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Uchungu na masikitiko makubwa alinipeleka mbali na kuwaza mengi mno mpaka kufikia kiasi nikasema kama nilikuwa nikikukimbia ukiwa hai na kukufurahisha sauti na tungo zangu nyingi za kukupongeza, basi sina budi kukuimbia ikawa umelala na uweze amka tena. Huenda sauti yangu ikawa faraja nyingine, maana kifo ni siri kubwa, hakuna anayejua kama unasikia au kufahamu kile kinachoendelea isipokuwa Mungu wa mbinguni. Kwa hali ya masikitiko sana, mimi kijana wako na vijana wenzangu tunajikusanya kwa majonzi na kutengeneza wimbo huu. Tunaamini maumivu na majonzi tulionayo huenda yanaweza kuzaa sauti ya kukuombea msamaha mbele za Mungu na kupumzisha mahali pema peponi. Na hata hivyo bado moyo haukutaka kuamini mpaka nilipokuona umelala kwenye jeneza Uhuru. Naamini kila mwanadamu atakufa, ila tulio wengi tunaokiogopa kifo mpaka kupelekea kuogopa mtu aliyekufa. Mimi ni miongoni mwao naogopa na naona ni tendo la ajabu na silipatii tafsiri, ingawa ni tendo lazima. Sasa huu ni ujumbe ambao ameuandika Harmonize kupitia IG yake ambayo umegusa watu wengi sana. Of course kile ambaye amebahatika kupata nafasi ya kusoma basi atakuwa ameguswa na kile ambacho mkiandika Harmonize. Lakini pia baada ya kutoka picha official kabisa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Mama Samia Suluhu Hassan, Harmonize akaandika ujumbe fulani hivi ambao pia uliteka hisia za watu wengi sana, ama uliibua hisia za watu wengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Ameandika kama hivi: kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni neema na dhamana kubwa sana. Kama kijana Mtanzania sina budi kukupongeza mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini pia nikupe pole kwa kuyapokea majukumu haya mazito katika kipindi kizito sana kwako na taifa kwa ujumla. Bila shaka utayabeba ipasavyo, ila pia ni ungwana kukuombea katika hili. Ninakuombea subra, hekima na ujasiri wa hali ya juu sana katika kulivusha taifa hili lenye matumaini juu yako. Kila La lenye baraka na rehema likutangulie Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hicho ndicho ambacho amekiandika Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, na kama nilivyokufahamisha pale kwamba wimbo wa Asante Magufuli ndio wimbo ambao unaonekana kwamba umegusa watu wengi sana, na ni wimbo ambao ume idadi kubwa sana ya viewers pale YouTube. Una zaidi ya viewers milioni 1.9, ambapo tangia ulipotua tu pale mjini YouTube ama pale ambapo Harmonize pamoja na timu yake nzima ilipoamua kurelease kupitia YouTube account yao, una kama siku 5 hivi na idadi ya viewers imefika kama milioni 1.9. Asante sana kwa kuchagua. Naitwa Kim Media. Hii ni zaidi ya burudani, lakini pia hii ni zaidi ya story. Hakikisha una subscribe pia una like na comment kupitia Kim Media, kwa sababu inakupa nafasi nzuri ya kuenjoy kile ambacho kitakuwa bora na sahihi kwako, si ndio? Mwaka 2021 hakikisha una share kile ambacho unakitazama kwa shikaji zako, ndugu, jamaa pamoja na marafiki, ili waweze pia kupata kile ambacho wewe unakitazama, si ndio? Zile taarifa zote kali ama zile story zote kali ambazo zinakuwa zina happen kupitia 255 254 tunakusogezea, alafu inakuwa ni ya kwako kabisa kwa sababu tumekumilikisha, si ndio? Hakikisha una share kile ambacho unakitazama, lakini pia nikwambie kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kupitia Kim Media kwa sababu hii ni ya kwako kabisa. Na point ya msingi kabisa ama sababu ya msingi kabisa ya kusubscribe, unakuwa kwanza kabisa kupata matukio yote makali ambayo yanafanya vizuri kinoma noma kwenye social media, si ndio? Unakuwa unapata wasaa mzuri kabisa wa kuhabarika na kuelimika, lakini pia kuburudika kupitia Kim Media. Asante sana kwa kuichagua. Mimi naitwa Ottoman Roger. Asante sana kwa timu nzima ya Kim Media, lakini pia shout out za kibabe kwako wewe ambaye always unahakikisha kwamba kila siku unachungulia kupitia Kim Media akaunti yako kabisa pendwa, alafu unakuwa unacheki matukio yote makali ambayo yanakuwa na happen, yani kila siku waga unashtua shikaji zako na nini na nini. Asante, umetisha kila mwana. Shout out nyingi sana zikufikia wewe mshikaji ambaye always una like na kucomment kupitia Kim Media. Asante kwa time yako, asante sana, umetisha kila mwana. Asante kwa sasa.